Unajua hii dunia ina vitu vichafu sana. Sasa mtu emfikiria, madada yamejaa hivi duniani, unaenda kutamani mbuzi baba. Mbuzi ana yani, tusaidiane wana wa Mungu, mnisaidie mimi. Mbuzi ana urembo gani? Eh? Yani ana urembo gani mbuzi? Unajua afadhali ushtakiwe umebaka mtu. Si ndio hivyo wapendwa wangu? Yaani wanapelekwa mahakamani watu wawili, huyo amebaka mtu na huyo amebaka mbuzi. Hivi kwa hata kama wewe ni hakimu unaweza kuanza kumwadhibu na? Soma baba.
Tena mwanamke akimkaribia mnyama yeyote na kulala pamoja naye,
Kwani hamjawahi kusikia wanawake walikuwa wanalala na mbwa? Wajinga kabisa. Twende msome.
mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia.
Na huyo mbwa, na huyo mbwa wote
Hakika watauawa, damu yao itakuwa ni juu yao. Tena mtu mume akimwoa umbu lake, binti ya baba yake au binti ya mama yake, na kuuona utupu wake, na huyo mwanamke kauona utupu wake huyo mume, ni jambo la aibu.
dada yake.
Watakatiliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu wao. Amefunua utupu wa umbu lake, naye atauchukua uovu wake. Tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake, wote wawili watakatiliwa mbali na watu wao.
Nataka tumalizie hapa alafu tuende kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu aliamuru adhabu kali kwa ajili ya watu wanaotenda mambo kama haya? Ziko sababu nyingi, tuiangalie moja tu. Tuiangalie sababu moja. Soma baba. Samueli wa pili sura ya 12. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14. Lengo mstari wa 14. Lakini tuangalie tu mstari wa 13 hapo.
Mstari wa 13.
Na utupe picha.
Amen. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi.
Ehe.
Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa.
Baada ya Daudi kujua dhambi yake akatubu. Mungu ni wa rehema wapendwa. Lakini ilitokea nini? Sikiliza tu vizuri. Pamoja na kuwa amesamehewa ile dhambi, lakini bado hukumu iliendelea. Ameondolewa mauti kwamba sasa hutakufa, lakini kuna mtu atakufa tu. Soma mstari unaofuata.
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaona mauti inaondoka kwa Daudi aliyetenda dhambi inakwenda kwa mtoto ambaye hakutenda dhambi. Si unanielewa? Mnaelewa vizuri? Huyu mtoto aliugua na Daudi alifunga akaomba, anamlilia Mungu kwa hakuna msamaha kwa mpumbavu. Unaweza ukateseka kwa dhambi alifanya baba yako au babu yako huko, ukateseka wewe leo. Yule mtoto hakuwepo. Daudi amemtamani mke wa Uria, akamuua Uria ili amuoe mke wake. Hata leo natoka tu nyumbani nakuja hapa, nilikuwa nimekaa hapa nasikiliza ushuhuda wa jamaa mmoja alikwenda jela. Amefungwa jela kwa nini? Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja. Bosi wake akamtamani mke wake. Amemtamani mke wake, akamtongoza, akakubali, akalala naye. Wanawake wale wajinga niliosema. Sasa afanye nini? Akamtengenezea kesi huyu mwanaume, akafungwa miezi 3 jela. Wakati huyu jamaa amefungwa, huyu akachukua mke wake. Unaweza kujua uchungu unaokuja. Amekwenda kule jela, anakutana na nyampala. Yule nyampala anataka mfanye huyu jamaa kuwa mke wake. Jamaa uchungu unakuja, akakumbuka ile. Anasema walikuwa wanafanya kazi, alikuwa na nyundo, alimpiga nyundo ya goti. Jamaa akashika adabu yake. Sasa maskari wanaenda haraka, kulikoni kulikoni, akaanza kuelezea. Sasa kweli amestahili kufanyiwa hivi. Akaongezewa miaka 7 mingine yule jamaa. Lakini na yeye pamoja naye anaambiwa, kwa nini hukusema mapema? Na wewe unakosa tu.